Mahakama Kuu imekataa ombi la kusitisha uamuzi wake uliotangaza kuwa mfumo mpya wa serikali wa ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu kuwa kinyume na katiba. Katika uamuzi wake, Jaji Chacha Mwita aliafiki uamuzi wa awali uliotolewa mwezi Disemba mwaka jana uliopiga breki mfumo mpya wa serikali wa ufadhili wa vyuo vikuu. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu chini ya serikali ya Kenya Kwanza umeteleza tena mahakamani. Jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita akiweka breki kwa mara ya pili mfumo huo ambao umetajwa kuwa kinyume na sheria. Katika kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga uamuzi wa awali, Jaji Chacha Mwita ametoa uamuzi leo akidokeza kuwa maslahi ya umma yanatolewa vyema wakati kila mtu anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kulingana na mahakama, mfumo mpya wa ufadhili uliogunduliwa kuwa kinyume na sheria zilizopo na kusimamisha ubatilishaji wake kungeruhusu tu hatua zilizochukuliwa nje ya mfumo wa kisheria kuendelea. Kesi ya kupinga uamuzi wa awali ya mahakama ilijumuisha shirika la KUCCPS, mwanasheria mkuu, wizara ya elimu, waziri wa elimu na bodi ya mikopo ya HELB, wote hawa wakitaka mfumo huo mpya upewe nafasi kuendelea. Hata hivyo, Jaji Chacha Mwita alidinda kuondoa vizingiti na kuongeza kuwa atasimama na uamuzi wa awali uliotaja mfumo huo kuwa kinyume na sheria. Kulingana na jaji huyo, kulegeza kamba kwenye kesi hiyo kutawapa nafasi washirika wakuu kuendelea kutekeleza mfumo usioambatana na sheria za Kenya. Kwenye malalamishi, KUCCPS imeambia mahakama kuwa kutupiliwa mbali kwa mfumo huo kutasababisha mkanganyiko katika ufadhili wa elimu, wanafunzi zaidi ya 250 waliofanya mtihani mwaka uliopita wakijipata njia panda. Tume ya kutetea haki za kibinadamu ya KHRC pamoja na shirika la elimu bora yalipinga ombi la KUCCPS na kushutumu serikali kwa njama ya kutumia mahakama vibaya katika kesi hiyo. Kesi hiyo sasa iko mbele ya mahakama ya rufaa. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.